Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Asante sana. Mimi binafsi naweza kusema kwamba kati ya klabu hapa nchini Tanzania zilizoweza kupata msemaji bora kabisa, naweza nikasema kwamba ni Simba Sport Club. Kivipi? Simba Sport Club imepata msemaji ambaye hata timu iwe na matokeo mabaya kiasi gani, yeye atakuwa kifua mbele kuhakikisha tu kwamba anaenda kuwarudisha mashabiki na kuwaonyesha kwamba jinsi gani pia timu yao itaenda kufanya vizuri. Hapa namzungumzia Ahmed Ally. Ahmed Ally ameweza kuwa ni mojawapo ya wasemaji ambao ameweza kutuliza hisia au hasira za wapenzi na mashabiki wa Simba Sport Club. Tumejua mara nyingi sana timu imeweza kutokufanya vizuri katika mashindano, lakini yeye ameweza kukaa katika vyombo vya habari na kuzungumza mazuri au vile vitu ambavyo vinaweza kuwafurahisha tu mashabiki na kuona kwamba timu yao itaenda kuwa timu bora. Sasa kwa sasa tumeanzisha utaratibu ambapo kwa wale ambao watakomenti comment nzuri katika channel hii tutaenda kuziweka mwishoni wa kila video zetu. Kwa hiyo hakikisha kwamba unaandika comment nzuri na mwisho wa video hii fuatilia mpaka mwisho, utaweza kukutana na comment yako endapo kama umeiandika vizuri. Sasa iko hivi, semaji la CAF au pia ni semaji la Simba Sport Club. Hapa namzungumzia Ahmed Ally. Ameweza kutoa kijembe kwa klabu ya Young African Sport Club ambao ni watani wao, ambapo ameweza kusema kwamba nyuma mwiko mtaenda kuona cha mtemakuni. Hili linatokana baada ya yeye kuposti picha ya Fiston Kalala Mayele katika akaunti yake ya Instagram na kusema kwamba Yanga wajipange kwa sababu Fiston Kalala Mayele anakuja kulipiza kisasi. Sisi hayo hatuyajui, lakini yeye ndio aliyeyasema. Kwa hiyo inaonyesha labda katika mazungumzo yake na Fiston Kalala Mayele, Fiston Kalala Mayele alionyesha kwamba ana kisasi na klabu yake ya zamani, yani Young African Sport Club. Kwa hiyo tusubiri tuone jinsi gani kwamba Simba wataweza kukamilisha dili hili katika kipindi hiki cha kirefu cha usajili, yani dirisha kubwa la usajili ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League. Kwa habari mbalimbali za kimichezo na burudani, tafadhali usisahau kubonyeza alama ya subscribe, pia alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Niseme tu asante sana.